Hii ni Mtoro TV.
Bash. Tatizo watu hawakujua kama Samrat Singh Rathore leo ataamua kusilimu, lakini ndio imetokea. Sasa utafanyaje? Mimi nasema shabash, lakini pia mashallah. Mbaya kurudi kwenye asili yangu.
Barakallahu fik. Takbir. Sema maneno haya baada ya mimi kusema bismillahi
Bismillahi arrahmani arrahim.
arrahmani arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola mmoja, Allah.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola mmoja, Allah.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wake.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi nashuhudia kwamba Muhammad Ni mjumbe wake.
Takbir. Ukipenda unaweza kuendelea kuwa na jina David, lakini ukipenda unaweza kubadilisha jina ukaitwa jina lingine, kwa sababu leo unafungua ukurasa mpya katika maisha yako.
Naam.
Mtume anasema alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yaliyokuwa nyuma yako. Wewe sasa hivi unaanza upya mambo mengi na ukurasa wako ni mpya na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ungependa kuwa na jina gani?
Mwanzo katika majina yangu lilikuwepo jina la Kiislamu ambalo nilipewa na upande wa babu yangu mzamama, lilikuwa ni Ibrahim. Lakini kwa kuwa liliisha kuwepo na sasa hivi nimeingia upya, basi natangaza kwa jina jipya la Salum.
Salum, mashallah. Takbir. Wewe ni ndugu yetu, na kwa maneno uliyotamka ndiyo mlango wa kuingia katika Uislamu.
Kwanza, unajisikiaje hii haiba ya watu kupokea katika Uislamu?
Well, kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeamini siku zote toka mwanzo nimekaribishwa katika hii imani kwa mahaba, na hapa nimeyashuhudia mahaba katika ukubwa wake. Kwa hiyo kiukweli najisikia fahari sana na najisikia nyumbani inshallah.
Leo umekuja kubainishwa tu ule Uislamu wako kwa sababu umehudhuria na sisi swala ya Ijumaa.
Naam.
Na kwa kinyume na hapo usingeweza kuja kuswali swala ya Ijumaa.
Naam. Naam.
Lini hasa uliweza kuingia katika Uislamu?
Well, naweza kusema kwamba sasa hivi nimekuja kurasimisha tu, lakini toka mwanzo nimeanza taratibu mafundisho nikiishi karibu na Waislamu na nikifuatilia vitu, na ndio maana hata katika uwezo wangu wa kuigiza, mbali na kwamba nilikuwa siko rasmi, lakini niliweza kufanya vitu katika imani ambavyo hata wenyewe walikidhi kwamba ni vinafanywa na mtu ambaye ni muumini. Kwa hiyo sasa hivi niseme nimerasimisha tu rasmi, lakini na muda mrefu nikiwa ndani ya Uislamu, kwa sababu wanasema Uislamu ni imani.
Sauti, sauti, sauti ipo vizuri huko juu?
Kwa kitendo unachokifanya hata ukiwa unaigiza, kama tayari umeshaweka imani ndio unakifanya kwa ufasaha, hata waumini wenyewe wanaamini kwamba kile kitu kimefanywa.
Katika dini ama wanabadilisha dini kwa misukumo tofauti tofauti.
Naam.
Wengine wanafuata wake, wengine wanafuata tamaa za mali, wengine nafsi zao zimeamua, wengine kuna vitu vimewavutia ndani ya imani fulani.
Naam.
Kitu gani hasa kimekuvutia katika Uislamu?
Well, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mimi kwanza nimezaliwa katika familia ambayo tunasema kachumbari, yani niko mixed. Kuna Waislamu ndani yake, kuna Wakristo ndani yake. Kwa hiyo upande wa mama yangu mimi, babu yangu mzaa mama alikuwa Muislamu awali, lakini kipindi kile ilikuwa huwezi kupata elimu mpaka uingie kwenye Ukristo. Kwa hiyo alikonvert kama Mkristo. Kwa hata mimi wakati nakuwa bado still nilipata yale mahaba ya kote na kote na yale mapokeo, na mwisho wa siku nikajikuta tu kwamba unajua moyo wenyewe unakusukuma mahala, na kama nilivyosema mwanzo, nikamuuliza mjomba wangu, sababu naye alikuwa Mkristo then akaconvert akawa Muislamu. Lakini baadaye nikaja kumuuliza, kwa sababu unajua wanasema asili inatokea tu. Unaweza ukakaa kwenye kundi la watu lakini watu fulani wakakupokea zaidi kuliko watu wengine. Unaweza ukawa unayafanya mambo wewe mwenyewe lakini watu fulani wakayapokea akawa amelenga imani fulani kuliko mengine. Kwa si kwa ushawishi wa mtu yoyote. Na mwanzo nilipoanza kufanya hizi kazi za maigizo kwa Uislamu, watu wengi wakasema sana mapema, hata ukiangalia posti zangu, bwana umependezea kwa Muislamu, bwana unapendeza sana kuwa. Nikamwambia hapana, kikubwa ni kuniombea dua.
Mwenyezi Mungu anifunulie imani, nije kukiri mwenyewe kwa kinywa changu, niwe nimeridhia mwenyewe. Kwa hiyo nilipokuja kuongea na mjomba wangu, naye akanambia bwana kwamba hakika sisi kumbe nimetoka kwenye mifupa ya Waislamu, basi sina budi kuchagua kile ambacho mwenyewe nakiona kiko sahihi na nafsi yangu imeniridhia na Mwenyezi Mungu amenishuhudia.
Unawaambia nini wale ambao pengine tayari wameshaelekeza imani zao katika dini lakini bado hawajafanya maamuzi kama uliofanya wewe ya kuamua kwamba sasa na convert moja kwa moja kuwa Muislamu? Hao unawaambia nini katika kuwaita huku?
Well, kikubwa ni katika safari ya mwanadamu yoyote ni maamuzi. Leo hii mimi naweza nikaongea mengi kumshawishi mtu mwingine, lakini kama yeye mwenyewe hajaamua inakuwa ni ngumu kumshawishi, kama ambavyo mimi mwanzo wengi walitamani niwe. Lakini kikubwa nafikiri hapa ni mimi pamoja na waumini wenzangu kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwafunulia, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Ukiweka heri kwa mja, basi hakika Mwenyezi Mungu naye ataitimiza. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa nitakachokifanya nikiwa bado naendelea kushika misingi hasa ni kuwaombea dua wengine, kama ambavyo naamini wengine waliniombea mimi, kwa sababu ni katika maisha yako tu unapoamua kujitafuta, basi Mwenyezi Mungu anakupa ishara, na zile ishara ukikutana na watu sahihi, basi unakuwa kwenye milango salama. Kwa hiyo na wao pia wakinitazama hapa, shehe, uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe hapo, mimi ninachokifanya kikubwa ni kukuombea dua, Mwenyezi Mungu azidi kukufunulia ishara na uweze kuwa kama sisi, inshallah ukaribie na tutakupokea.
Mwingine anayetutazama sasa hivi anaweza akasema ni yule anayefanana katika mchezo. Hebu hakikishie kwamba ndiyo wewe kwa alama ambayo atahisi kuwa ni wewe.
Hasa walizani nani hasa kwa mfano? Hii ndo mie hasa Bwana Seif Ali Faki, huyo ni number 1. Nikijitia kofi kidogo anakuja assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, huyu ni Salum Ali Faki. Lakini pia nikijipiga kofi kidogo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hapa nazungumza na Farida Ali Faki. No.
Asante sana, tukushukuru sana.
Amin.
Kidogo.
Shabash. Tatizo watu hawakujua kama Samrat Singh Rathore leo ataamua kusilimu, lakini ndio imetokea. Sasa utafanyaje? Mimi nasema shabash, lakini pia mashallah.
Asante sana, shukrani. Asante sana.
Hii ni Mtoro TV.